Mnaishi pamoja wewe na mwanamke wako. Wow. Unaweza ukamleta. La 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 sata la bosa ya mama. Ninaona roho ya mauti kwenye hii picha. Naona roho ya nini? Rudia tena. Naona roho ya nini?
Break it, Dad. Yeah, it's very
Eh? Naona roho ya kufa kwenye hii picha.
serious, Dad.
Nikwambie kwa nini naona roho ya mauti? Eh? Nikwambie kwa nini naona roho ya mauti? Okay. Zabroka selahanzo. In the name of Jesus. Nikiangalia hii picha, huu si mke wako, mlipiga lini hii picha na mke wako?
Wakati nilikuwa na biashara yangu.
Ah, wakati uko na biashara yako. Sasa biashara imekufa. Kipindi uko na biashara yako. Lakini saa hizi you in the camera, look this woman here. Do you see this woman? Nikimwangalia huyu mwanamke sasa hivi naona ana mimba.
Yes.
Eh?
Zoom, Papa.
Yes, Dad.
Mimba kubwa.
Zoom, Papa.
Eh?
Zoom.
Okay. Ninaona 9, 10.
Doctor of Prophecy.
When I look at this woman, naona mimba imepitiliza muda.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli eh?
Ni kweli kabisa.
Oh, mimba
Doctor of Prophecy.
Ni kweli.
imepitiliza muda.
Yes.
Ni kweli.
Kuzaa hazai, miezi 10, muda unakwenda, mtoto hatoki.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Naona roho ya mauti.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Break it, Dad.
Ni kweli.
Can I
Prophesy, Papa.
Baba, naomba nisaidie.
Mbona nyinyi watu naona kama hamtaki niendelee kwa
Prophesy, Papa. Prophesy, Papa. Doctor of the prophets. Doctor of the prophets. Prophesy, man of
Can I prophesy?
Mtumishi wa Mungu.
Nikitazama hii picha naona huyu mwanamke mlipiga muda mrefu na yeye.
Ni kweli mtumishi wa Mungu
Usilie, usilie brother, don't cry. Umekuja kwa Nabii Richard Godwin.
BRG.
Eh. Oh, ho, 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 ho.
Case breaker.
Dunia nzima inaniita the case breaker.
Yes.
The man who breaks cases. When I look at this picture, nina huyu ni mkeo.
ni kweli.
Unakumbuka nilichukua picha nikaangalia nikasema huna mke hapa. Nikakurudishia picha. Nilishakuwa nimeona roho ya mauti. Kwa nini nimeona roho ya mauti?
Ni kweli.
Nikiangalia saa hizi naona huyu mwanamke mjamzito.
Ni kweli.
Lakini mimba imepitiliza muda.
Ni kweli.
Ni zaidi ya miezi 10 na. Eh?
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Si ndio? Hazai.
Azai.
Eh? Kuna muda unafikia mtoto ananyamaza. Eh?
Ni kweli.
Ananyamaza mtoto. Achezi hata 1 week, 2 weeks mtoto achezi. But the Holy Spirit is telling me right now.
Yes.
Prophesy.
The Holy Spirit is telling me right now that I need to break this case.
Nisaidie mtumishi wa Mungu.
Break the case, Papa. Break it. Break it. Break it. Break it, Papa.
Mtumishi wa Mungu.
Eh?
Naomba nisaidie tu ajifungue salama tu.
Nikusaidia jifungue salama.
Na ajifungue salama kwa sababu nimechoka hapa mahali nipo, sina hata kazi sasa hivi.
Ah.
Biashara yangu imekufa.
Ah.
Hapa mahali nipo sina hata mtaji, hata kodi ya nyumba sasa hivi kuishi na hii hapa sina hata mahali pa kuweka sasa hivi.
Somebody say Jesus. Woo!
Power.
Hey, doctor of prophets.
Nisaidie mtumishi wa Mungu.
I feel the presence of Holy Ghost.
Yes, prophesy, Papa.
Naomba nisaidie mtumishi wa Mungu.
Break this case now.
Naomba nisaidie baba.
Man of God. Yes.
Okay. Okay. Unaishi wapi?
Naishi baraza la mtihani Goba huko. Na nani Makonde napanda juu.
Okay.
Ndio mtumishi.
Relax brother.
Sawa.
Kesho.
Ndio.
Kesho.
Ndio.
Nitakuja nyumbani kwako.
Sawa mtumishi wa Mungu.
Kesho. Nitakuja nyumbani kwako.
Sawa mtumishi.
Nitakuja nije nimuombee mke wako.
Sawa mtumishi.
Na nikimwombea mke wako Jumatano utakuwa umekumbatia mtoto wako. Njoo unichukue hapa kesho. Nije nyumbani kwako niombee mke wako Jumatano.
Sawa. Sawa mtumishi.
Eh?
Nisaidie habari yako.
Habari yako?
Habari ya maisha yangu mimi sijui, nimeshapigana sana toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi.
Habari yako wewe, habari yako wewe umelogwa.
Yaani nisaidie baba, nisaidie mimi hapa, mimi sina baba, nisaidie.
Umelogwa, umelogwa. Na huo uchawi uko kwenye familia yenu. Ninyi huwa mnaanza biashara vizuri, lakini nafika mahali biashara zinapotea.
Nisaidie. Ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu.
Eh? Moja, mbili, watatu kwenu wote mmeharibikiwa biashara.
Kweli. Ni kweli wote wamekuja, yani hatuna mwelekeo maisha.
Wewe ni wangapi kwenu?
Mimi ni wa mwisho.
Mko wangapi?
Mimi tuko 8, wa kike wanne, wa kiume wanne, wa kumi, tuko 10, wa kike wawili, nani? Walikufa wa kike wawili.
Wenzako watatu juu biashara zimeharibika kama wewe.
Ni kweli. Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu.
Ehe. Now you need deliverance. Mimi nitakuombea. Kesho nitakapokuja kukutana na mke wako, nitamaliza kuhusu kazi na biashara yako.
Sawa. Sawa. Sawa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Oh, hallelujah. For everybody who is watching all around the world, this is Prophet Richard Godwin from Jehovah Mercy Ministry, Dar es Salaam, Tanzania. Ninakukaribisha wewe ambaye unaitazama video hii. Usije ukaacha ubaki na matatizo ulio nayo. Tembelea huduma ya Jehovah Mercy Ministry iliyoko Mbezi Beach Goigi kwa upande wa Dar es Salaam. Ukiwa Dodoma ufika Swaswa, uliza Jehovah Mercy Ministry. Na ukiwa Mwanza uliza Jehovah Mercy Ministry. Ukitazama hapo chini utakuta kuna namba za simu zinapita za Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza. Njoo ukutane na nabii wa Bwana ili uweze kufunguliwa na hali ya maisha yako ibadilike. My name is Prophet Richard, the case breaker. May God bless you. Amen.